Yes, mtazamaji wa PMTV, hii ni PMTV habari kutokea ndani ya studio za PMTV, na tuko hapa kukujuza vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye upande wa habari. Kwanza niendelee kukusisitiza kama wewe ni mkali na mtaalamu wa kubashiri, kampuni namba 1 ya ubashiri nchini Tanzania, nazungumzia PMBet ambao hawa ni wakali wa ubashiri nchini. Jisajili sasa kupitia pmbet.co.tz bwana, ili uweze kujishindia gari ambayo hii inatoka kila baada ya wiki 5 kupitia promotion namba 1 ya Super Royal Sports. Cheza zaidi ili upate nafasi ya kujishindia zaidi. Sasa nikupeleke hadi huko mkoani Songea. Tunaambiwa mtoto Matilda Vedastus mwenye umri wa miaka 6 tu wa mkoa wa Songea mjini kata ya Matogoro, inasadikika kuwa amebakwa mpaka kufa na mwananchi wa eneo hilo hilo, na mpaka hivi sasa taarifa zinasema bado mtuhumiwa aliyetenda tukio hilo hajashikiliwa na jeshi la polisi. Tarehe 26 ndio ambapo inasadikika tukio hilo lilitokea, na kwa mujibu wa mashuhuda wanasema mtoto huyo alikuwa akicheza na wenzake, ndipo alipotokea kijana huyo ambaye bado jina lake halijafahamika na kumuita akiwa na wenzie kwa lengo la kutaka kuwaonyesha babu. Wenzie walikataa, lakini Matilda alikubali kwa kuwa hakuelewa kitu gani kinaweza kufanyika, ndipo alipoenda kufanyiwa unyama huo. Na hiki unachokiona hivi sasa ni ibada ya misa ya kumwaga mtoto huyo iliyofanyika huko Songea, na huyu anayezungumza hapo hivi sasa ni paroko akiomba serikali kuweza kufanya jambo juu ya tukio hilo. Ni matumaini yetu kuwa serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan itatenda haki kwenye hili na mtuhumiwa ataweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Lakini si hivyo tu, PMTV itaendelea kukupatia yale yote ambayo yanaendelea juu ya tukio hilo. Mimi naitwa Maria Kalunga kutokea PMTV. Usisahau kusubscribe, kulike, share na comment ili uweze kuwa mwanafamilia wa PMTV.
Yaani unaweza tu kwenda kwa mganga akakwambia, akakupatia masharti haya anayokupatia, ubaki watoto wa watu, unataka unapata mafanikio. Never. Ndugu zangu, tendo lililofanyika ni tendo la kulaaniwa. Baba anatuambia kwamba tumwombee aliyefanya. Ni kweli tunamwombea, lakini kitendo alichokifanya ni kibaya, ni cha kulaaniwa, na kamwe Mungu hawezi kukubariki. Swali moja dogo sana, kama wewe unafunga safari ya kwenda kwa mganga ukiamini kwamba huyo mganga kwa kwenda kwake na kwa kufanya hayo ambayo anakuambia utapata utajiri, mbona mwenyewe mganga hajawa tajiri? Simple logic. Kwa nini yeye mwenyewe ambaye wewe umekwenda kwake, kwa nini hajawa tajiri? Na kwa sababu ukienda kwake si unalipa, sio? Sasa kama ingekuwa kwamba ni rahisi kwamba upata utajiri katika staili hiyo, angekwambia ulipe. Wazazi, mtufundishe sisi watoto wenu kufanya kazi ili tuweze kujipatia riziki kwa njia halali na sio kwa imani za kipumbavu hizi. Never. Haiwezekani. Na hata let us suppose kwamba hivi unapata utajiri huo, utaufurahia. Yaani unapata utajiri unaotokana na damu ya watu, utaufurahia utajiri huo? It is better to be poor person than being rich at the expense of the blood of others. Ni vyema sana ukawa fukara katika uhuru kuliko ukawa tajiri kwa gharama ya damu ya watu. Ndugu zangu, tuache kusadikishana na imani hizi za kipumbavu. Mimi nasema tufanye kazi halali. Wazazi, mtufundishe watoto kufanya kazi, tujipatie riziki iliyo halali na sio riziki inayotokana na damu za watu. Haipo. Inasikitisha sana. Sisi kwetu kama kanisa inatuumiza, kwa wazazi inaumiza sana, na jamii yote kwa ujumla. Na hivi basi nikichukua maneno yale yale ya baba aliyetuongozea homilia, tumwombee ili afike mahali aliyefanya kitendo hiki ageuze.
Moyo wake afanye metanoia, amrudie Mungu kwa majuto kamili, la sivyo damu ya mtoto huyu itamtafuna. There's no way. Lakini jambo la pili ni kwamba upande wa serikali, matukio ya nadhani tunaweza kuyakomesha. Serikali tunaomba sana mtusaidie, mtusaidie kwamba hivi kama kwenye katiba yenu ya nchi inavyosema, ni jukumu la kwanza serikali ni kulinda maisha ya raia, tusaidie kulinda uhai wetu. Mkitumia vyombo vyenu vya usalama hivyo, tunaweza kumbaini aliyefanya tukio hili. Lakini pengine badala ya kuacha mambo yanazidi kuzoeleka katika jamii yetu, tutamwongoza nani na tunaongoza jamii ya mtindo gani? Kwa sababu leo linatokea kwa kina Kifara, kesho inatokea kwa nani hatujui. Na mimi nasema ni matukio ambayo yanazoeleka. Nadhani wiki mbili zilizopita tu, parokia ya Mpitimbi watu wameingia kanisani kigango cha Namatuzi, wamevunja kanisa, wamebeba tabernakulo nzima, wanaondoka nayo. Kwa ajili ya nini? Unapeleka wapi Ekaristi? Swali linabaki, waliofanya tukio lile wamekamatwa, wameshughulikiwa? Mimi sijui. Raha ya milele wape Bwana. Frank na Matilda pumzike kwa amani. Kitakachofuata sasa ni
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.